Kutoka jumba la habari Global Publishers, hii ni Global TV na kipindi online ni Stories za Town. Mtazamaji wangu na imani uko freshi kabisa, karibu katika kipindi cha Stories za Town. Lakini siku ya leo story kubwa ambayo imechukua uzito na kumake headline kwenye Stories za Town ni kuhusiana na kipindi ambacho baba yake Diamond, baba wa msanii ambaye anafanya vizuri katika upande wa muziki wa Bongo Flava, alipoweza kuzidiwa na kukosa msaada na kusaidiwa na Dr. Fadhili Emily wa kituo cha Fathergate Sanitarium Clinic kilichopo Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam. Tukio lenyewe hilo lilitokea baada ya yeye kuunganishwa na Dr. Fadhili Emily na watu waliopata taarifa za Dr. Fadhili wakamsaidia, na Dr. Fadhili baada ya kupata hizo taarifa hakusita kuweza kumsaidia kwa kumtumia nauli ya teksi baba yake D Billion, na alivyofika kule alimhudumia pia bure for free. Lakini pia habari kamili ziliendelea kutuambia kuwa baba yake Diamond anasumbuliwa na tatizo la miguu kwa muda mrefu, na alivyofika kwa Dr. Fadhili Emily aliweza kuchukua vipimo vingine kama kipimo ambacho kilichojulikana kwa jina la Quantum Magnetic Analyzer QMA, ambacho kinafanya kazi ya kugundua magonjwa mbalimbali yaliyopo katika mwili wa binadamu. Kipimo hicho hakikuonyesha ugonjwa mwingine wowote, hali ambayo pia haikuweza kujua baba yake D Billion anaumwa nini zaidi ya kuumwa miguu tu. Lakini pia baada ya hapo pia story ikazidi kuwa kubwa baada ya baba yake Diamond kuulizwa, je, D Billion anajua kuhusiana na tukio hilo? Alichokijibu mzazi huyo alisema kwamba analijua vizuri, ni tukio la muda mrefu na amekuwa akiugua kwa muda mrefu, kwa hiyo hahitaji malumbano na kijana wake. Habari zaidi za Stories za Town zikaendelea kutuambia kuwa baada ya baba yake D Billion kuweza kutibiwa, alimshukuru sana Dr. Fadhili Emily kwa wema aliyomtolea, kwa sababu alimtumia hadi nauli kutoka Magomeni ikampeleka hadi kule Mbezi Africana na akaweza kusaidiwa vizuri. Lakini pia story nyingine ikaja kuibuka zaidi baada ya Diamond Platnumz kuweza kutafutwa ili kutaka kujua ukweli kuhusiana na je, ni kwa nini hajui au ilikuwaje. D Billion alipotafutwa na Global TV Online kutaka kujua ukweli, alitumiwa kwanza alipigiwa. Baada ya kupigiwa simu yake haikupokelewa. Simu yake kutokupokelewa, alitumiwa message kwenye WhatsApp yake. Message zilifika, zilifunguka, lakini hazikujibiwa. Sasa baada hapo pia tukaendelea kujiuliza, mimi pamoja na wewe, inawezekanaje kwa msanii kama D Billion anayemiliki mtonyo mrefu babake kuwa katika hali hii? Majibu mimi na wewe hatuna, hatujapata majibu kutoka kwa wahusika, na babake Diamond hakupenda kuliongelea hilo zaidi. Huo ndio mwisho wa Stories za Town. Hiyo chochote kitakachojiri nitaendelea kukujuza hapa hapa kupitia Global TV Online. Langu jina ni The King Kelvin Shayo. Endelea kuwa pamoja na sisi. Hauja subscribe, subscribe ili tuwe pamoja kuanzia hapa na vitu vyote vinavyokuja, lakini pia hospital na vitu ambavyo vimewahi kupita. Bye bye.